Yake pale ambapo inapata matokeo mazuri. Mara ya mwisho kuzungumza ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, alitema cheche nyingi sana sana. Ndugu yangu, inakuwa Kama kawaida.
Eh bwana, safi sana. Sisi tunamshukuru Mungu. Mchezo umeonekana, pira lilopigwa leo, yani pira ambalo halieleweki, yani kachumbari, yani pira lina kila kitu, yani full package, yani ninavyozungumzia kachumbari, yani kachumbari fulani of amazing, mayonnaise, yani na makorokoro kibao, yani pilau, biliani, yani sio utani. Sio utani.
Huyu Mayele watu wanakuambia ana kamzizi gani huyu?
Mayele ana kamzizi. Na nakupa kazi ndogo, fanya research. Na ana muda mrefu timu ya taifa ya Kongo ataitwa.
Mayele.
Ataitwa kwa sababu Mayele ni mchezaji ambaye, narudia tena, fanya research. Sasa hivi Afrika nzima hawana mshambuliaji, yani timu yoyote hawana mshambuliaji hatari kama Mayele. Kama nabisha, hebu nitajie timu yoyote Afrika unayojua wewe.
Simba anakuambia wana fili.
Ukiacha England huko. Fili wa nini?
Moses.
Ah. Hem, kuwa serious basi unavyonitajia mtu huyo. Hebu mwenyewe hata utetemeki, yani unavyomfananisha Mayele na Fili. Kweli jamani? Hem, tuwe serious na maswali ambayo tunaulizana. Yani ni vitu viwili tofauti. Mayele ni mtu wa kujitegemea, lakini Mayele kitu anachokifanya, yani hata Fili hawezi kufanya.
Eh bwana.
Ukweli ndio uko hivyo, kitu cha tofauti. Yani Mungu kambariki, Mungu kampa kipawa na anaonyesha kipawa wake.
Mechi mbili mfululizo anatupia hat-trick.
Anachukua hat-trick.
Mipira miwili.
Ni mchezaji ambaye alistahili kufanya hivyo, lakini ni mchezaji ambaye ana performance nzuri wakati wote. Yani tulivyokuwa tunamuona kipindi cha kwanza, unajua kakosa magoli zaidi hata matano. Sawa? Yani sisi tunamjua Mayele nje hatukutengeneza, yani wengi mashabiki hatukutengeneza lawama. Sisi tunachokisema muda bado, Mayele kuna kitu atafanya. Na kweli kafanya kitu. Kafanya kitu na vitu tumeviona.
Watu wanamuona pale Manchester City kuna mtu anaitwa Haaland, na pale Barcelona kuna mtu anaitwa Lewandowski. Wanatupia kila mechi. Tunamfananisha Mayele na mchezaji gani katika hao wawili pale Ulaya?
Yani Lewandowski ukimzungumzia na Haaland kidogo kama utakuwa umemshusha kidogo nini Lewandowski. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, hata huyu kama kuna maskauti wa England wanafuatilia fuatilia Mayele msimu ujao tunaweza tukamkosa. Serious nakwambia.
Acha masiara.
Tunaweza tukamkosa.
Wapi anaenda?
Anaweza kaenda EPL. Kwa sababu mimi sikufichi, Arsenal sasa hivi inatafuta mchezaji ambaye kama design kama Mayele.
Kwani mbona umekimbilia Arsenal?
Najua kwa sababu Arsenal sasa hivi inaweza ikachukua kombe huko. Si unaona mechi sita imepoteza mechi sita, yani imepoteza hii. Kwa hiyo unaona kabisa Arsenal sasa hivi on fire na wanafanya vizuri. Yani kwa hiyo akimpata mtu kama Mayele, yani sikufichi, yani kombe mlangoni Arsenal.
Bwana, watani zako Simba wanakwambia Yanga amecheza na timu dhaifu kutoka kwenye taifa ambalo halina historia nzuri kwenye soka, taifa geni kabisa kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo imecheza timu dhaifu Zala.
Mimi niombe kitu kimoja. Wao wanasema dhaifu. Sisi mawazo yao hatuwezi kuyapinga. Ila kama dhaifu, sisi tunawaomba awazalani, tutawalipia kila kitu. Wabaki hapa kwa wiki hii, baada ya mchezo wao wa kesho tuwaombee mechi ya kirafiki wao na Zalata. Afu waone kama watapata hata goli moja. Si dhaifu? Sio tuwaombe, yani tunawaomba Zalani, tutawalipia kila kitu wabaki ndani ya wiki, alafu tuwaombee game ya kirafiki hapa kwa Mkapa. Tena watu, yani uwanja huu wa Mkapa. Afu uone kama watapata hata goli moja. Dhaifu asingekuwa bingwa kwao. Dhaifu asingeshiriki michuano hii klabu bingwa. Hiyo timu iliyocheza hapa sio dhaifu. Wamecheza na timu inayojua. Mechi ngapi mpaka leo hatujapoteza? Unasemaje sisi tumecheza na dhaifu? Ina maana yeye mwenyewe dhaifu tunavyompijaga pijaga. Lazima ajue, akumbuke ujue. Yes, tumempiga mechi 4 mfululizo mpaka mashabiki wao wanalia. Mpaka mashabiki wao wanalia. Mimi nachowaambia sasa hivi Simba kuhusu swala la mpira wasahau kidogo. Wasahau, yani kama kuna vitu wanaweza kufanya kama vile kujenga ukuta Bunju, washughulike na masuala hayo, kwa sababu masuala ya mpira watuachie sisi, tuna jambo letu kwenye mpira.
Mnakuja kuwafanyia.
Yani watuachie wao wakashughulike na ule uwanja wao. Wakawafute wa mama watu machozi kule Bunju wanaolia wale, wale mama tisa. Yani unajua kwanza, afu mimi nimekumbuka kitu, naongea kwa masikitiko kitu, sio masala. Na ningekuwa na uwezo mimi wale wa mama, yani zile nyumba tisa mimi ningeshauri uongozi wa Yanga ngeenda kuwalipia ikawatoa pale. Kwa sababu klabu kama Simba, tuzungumze fact, klabu kama Simba akoni yake sio ya kushindwa kukaa mezani. Sawa, ndio haki yao, wapo watu kwenye jengo lao, yani kwenye eneo lao, ukuta wa kwao ndio hatukatai, lakini walikuwa wanaweza Simba kukutana na zile familia. Simba kutoa milioni 30 kwa kila familia kuwatoa pale hawashindwi. Fanya ndo milioni 500 kama umepigwa faini na CAF au na TFF.
Watolee bure.
Yani ndo fanya, yani Simba hiyo milioni 500 kuwapa wale, yani au kuwapa milioni 30 30. Yani fanya kama ndo umepigwa faini na CAF au na TFF. Wale wangewaotoa, wale ni wananchi. Hivi unafikiri machozi wanaotoa wale Simba anaweza akafanya vizuri? Sikufichi blaza.
Machozi wanaotoa wale, machozi hata Mungu anayapokea. Mimi nakwambia ukweli ujue.
Sema laana hiyo.
Simba kitu akiangalie sana. Wanatakiwa wakae chini. Sawa, ndio watu wamekosea, wameingia kwenye eneo lao, lakini eneo na wao walianza wale kujenga, ndio wamevamia kama wanavyosema. Umeona bwana? Haya ndio wao wanatoka wanajenga uwanja. Mpira wenyewe hawajui, sasa wanajenga ukuta wa kazi gani? Ungekuwa unajua mpira afu unajua kwani ukuta au kuna madini mule kama alivyokuta ule jengo la Magufuli ule. Kusema labda wanazuia madini yao yasiondoke. Ndio maana nakwambia swala la mpira sisi Simba tuachie. Sisi tuna jambo letu kwenye mpira, sisi tupo serious ujue. Tuna uwekezaji mzuri, tuna viongozi wazuri. Wao jubli jubli zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kwenye swala la mpira nasisitiza tena, Simba wanatakiwa watafute cha kufanya.
Bwana, watu walikuwa wanazungumzia sana uwezo wa Aziz Ki. Mechi ya pili anatupia bao. Mechi ya pili mkuki kweli kweli ndani hiyo. Walikuwa wanazungumzia Aziz Ki na Mzungu, walikuwa wanamfananisha eti Mzungu eti bora kuliko Aziz Ki, watani hao.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unapomsema mzungu na Aziz Ki, unapomsema mzungu na Aziz Ki, yani pengine hata ya majani anacheza hapa bila wenyewe kuona. Yani anatetemeka hata bila wenyewe kuona. Mimi sikufichi. Unarudia tena makosa Aziz Ki na mzungu. Aziz Ki kwanza amefunga goli la kwanza kwenye mechi ya ligi, goli ambalo ndio mpaka sasa hivi limetuweka sisi kwenye msimamo wa ligi. Goli muhimu. Lakini hata goli alilofunga hapa, goli la mchezaji, yani uwezo binafsi wa mchezaji. Yani anafunga goli la uwezo. Sio imepigwa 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 unakuta mpira wavuni, a yani binafsi, yani goli binafsi, yani mtu anatani, anabaki na mpira anaamua, anachokiamua na inakuwa matokeo, yani matokeo safi. Sasa mzungu tena anatokea wapi tena huyu mzungu? Jamani, kwanza huyu mzungu niambie ana mechi ngapi mpaka leo hajacheza? Na kocha yule Mgunda achezi. Kocha Mgunda achezi. Kwanza Mgunda Kiingereza hajui. Alafu kimplasi na mzungu atashindwa kumpa maelekezo, na vile mzungu hajui kabisa, basi ndo shida.
Acha maziara.
Nakwambia yani ilichobaki miezi 6 yake ikiisha ile safari imemkuta.
Wewe si aliongea Kiingereza Malawi zikati.
Nani Mgunda? Ushakumsikia Mgunda anaongea Kiingereza? Ushakumsikia? Nitafutie hata video chake kidogo tu Mgunda anaongea Kiingereza.
Maziara bwana.
Nakwambia mimi nakwambia.
Ama mwananchi.
Nakwambia vipi? Nitafutie kwanza. Ninavyokuambia acha masiala, acha masiala kweli. Mgunda Kiingereza kakijulia wapi? Ndio kitakachomfanya yani kitakachompa wakati mgumu mzungu pale Simba. Kocha Mgunda. Afadhali Matola kidogo. Lakini mzungu kwa Matola atalisugua na safari imemkuta. Muda tu wa dirisha dogo likifunguliwa tu safari imemkuta.
Aondoke.
Yaani imemkuta bila shaka.
Mwananchi, sasa tumeshashinda game hii. Tunatazama vipi sasa kikosi ambacho umekiona leo? Yanga vile ambavyo imecheza leo mchezo wa kimataifa, unaizungumziaje? Kipindi cha kwanza matokeo yanakuwa magumu, kipindi cha pili matokeo yanakuwa rahisi. Ni vile vile ambavyo mlicheza kwenye mechi ya kwanza.
Kwanza sisi wenyewe baadhi ya mashabiki kusema kweli tulisupply, yani tulishangazwa kutokana na timu yetu jinsi tulivyokuwa tunaiaminia mpaka kipindi cha kwanza inaondoka bila matokeo. Lakini ndo turudi kule kule, hawa Zalan leo tumecheza nao sio timu tu ambao wao kama wao ndugu zetu wanaibeza. Yaani sio timu ya kubeza kwa sababu tumecheza nao game plan yao wao, game plan yao wao kipindi cha kwanza walifaulu. Lakini game plan ya kipindi cha pili cha mwalimu wetu ndio tumepata matokeo haya. Ndio maana kama vipi? Yaani sisi hapa kwa mchezo tulioonyesha hapa tunatakiwa tuondoke na ujumbe hata wapinzani wetu, yani hatutakutana nao mbele. Nafikiri itakuwa St. George, timu ya wale watoto wale. Tuondoke na ujumbe ambao hatutaki kuwadharau, lakini nao pia wanatakiwa watuheshimu. Watakula 9 kama wenzao. Kujisemea na ndugu yangu Karim Mandonga atapigwa mtu kama ngoma wakifanya masiala.
Bwana, shukrani mwananchi.
Hamna noma pamoja.